Nashi. Nashi.
Chesko.
Naam. Ulikuwa mbali nini?
Hapana.
Safi, kuna tembele, mchicha kama unavyoona.
Ah, Chesko mwenzi umechelewa. Mbona nishanunua mboga nyingine?
Yaani Nashi. Yaani umeshindwa hata kunisubiri?
Ni sawa kabisa unachokiongea. Nishanunua mboga nyingine lakini.
Basi sawa, tuombe heri kesho.
Kesho uwahi, nitakusubiri.
Ah, haina shida.
Usiniweke mpaka leo. Ah, karibu tena.
Haya.
Msalimie Neema eh.
Ye mchicha tembele. Odi. Odi wenyewe. Mambo.
Oh, hey, Chesko.
Mimi mzima sijui wewe.
Poa, karibu.
Aise, na tembele, mchicha.
Ndugu yangu asante sana. Mimi mchicha matembele wewe kwangu hamna nafasi. Nimechinja mnyama leo.
Lakini tembele, mchicha navyo vina nafasi katika mwili wa binadamu.
Ndio najua lakini kwamba utanisamehe sana na kisamvu cha jana.
Hapo nimeamini kweli sina nafasi. Haya, kesho basi.
Haya.
Haya, asante.
Haya, karibu tena.
Chesko.
Medi, vipi ndugu yangu?
Salama, huko ulikotoka kwema kwanza, kwa sababu nimekuona tangu niko pale unatembea kinyonge.
Kiukweli huko ni kwema, lakini sio salama kama unavyodhani na mimi nilivyokuwa nafikiria. Huko sio kwema kabisa.
Maisha yako yanaonekana yako tofauti kabisa na ya zamani. Kulikoni hasa?
Ni kweli Medi ndugu yangu, safari yangu ni ngumu sana katika maisha. Huwezi amini, siku mbili za furaha kwangu ni miaka miwili ya machungu. Ndugu yangu, sasa hivi maisha yangu hayana formula. Kama ni wacheza mpira, basi ni wale wanaotumia staili ya samba. Maisha yangu yako vagaranti, hayaeleweki mbele wapi, nyuma wapi. Sijui nini nafanya, sijui wapi na kwenda. Kiukweli Medi, maisha yangu ni mabaya sana sasa hivi. Na isitoshe Medi, maisha yangu mimi imekuwa ni historia.
Maisha yangu yamekuwa ni story ambayo laiti kama nikimpata muigizaji wa filamu akaitendea haki, anaweza akauza na akapata mapesa mengi sana. Lakini nitafanyaje ndugu yangu? Na ndio maana unaniona hapa nimetoka kutafuta riziki, nimekosa. Naamua kuweka mikono yangu nyuma, natembea barabarani nikiangalia chini, labda naweza nikaokota 200 au 300 ikanikizi mahitaji yangu mimi na wadogo zangu nyumbani. Hakika ndugu yako nimepatikana.
Kwa sababu tumekutana tu hapa barabarani, unaonaje tukaenda sehemu tukakaa, au unawahi sana huko unakoelekea?
Hapana, kiukweli sina haraka aina yoyote, lakini nilikuwa naomba nikuulize swali moja. Sijui umerudi lini?
Nina kama siku mbili tatu hivi, lakini kwa sababu tu ya mambo fulani ya biashara ndio maana yakanifanya nikawa busy kwa nashindwa kuonana. Ila twende tukazungumze, alafu mambo mengine yatafuata.
Sawa.
Asante. Mambo.
Safi. Niwasaidie kinywaji gani?
Mimi naomba Serengeti Light ya moto. Alafu msikilize ndugu yangu hapa.
Medi, mimi hapana sasa. Hiyo pesa ni bora unipatie nikafanye mahitaji mimi na ndugu zangu nyumbani, kwa sababu hali niliyowaacha anayejua ni Mungu wangu tu.
Chesco. Agiza kinywaji chochote kile, masuala nyumbani tutaklia ndugu yangu.
Basi dada, mimi naomba nipatie maji ya kunywa.
Chesco. Maji hata nyumbani yapo kaka. Hebu agiza kinywaji kingine chochote kile, sio maji.
Basi sawa, nipatie Pepsi.
Na
Nimekwambia hivyo nina maana kubwa sana. Hali niliyoiacha nyumbani mimi na wadogo zangu tunaijua sisi. Yaani hakuna hata pesa ya kula. Yaani sana sana nimewaacha nyumbani wakipiga miayo. Sasa naona ni yaani Medi, hakika siku ya leo umenifanya nikumbuke mbali sana. Yaani umenifanya nimkumbuke marehemu baba yangu na pia nimkumbuke marehemu mama yangu.
kwa hiyo nataka uniambie wazazi wetu hawapo tena duniani.
Ya, huu ni mwaka wa 3 sasa toka baba ametutoka. Na pia ni mwaka wa pili kama na miezi kadhaa toka mama ametutoka. Hakika nimewakumbuka sana. Na nimekumbuka fadhila za baba yetu pamoja na mama yetu. Pia nimekumbuka malezi yao waliokuwa wanatulea sisi. Yaani baba alikuwa anapenda sana sisi tusome. Alikuwa anahangaika kwa ndugu jamaa na marafiki, ndugu zetu aweze kutusomesha. Lakini ilishindikana ndugu yangu Medi. Na kinachonifanya mimi kikubwa nikumbuke.
Nani? Nimekaa chini nimefikiria, naona afadhali mtoto wetu arudi hapa nyumbani.
Ha!
Ehe.
Hajafanya nini hapa? Haendelea sasa kudandia mbele kwa mbele kasema kutoa endelea na sehemu yako.
Ndugu yako anitetea mwanangu. Mtoto hana amani, roho iko juu juu kama mkungu wa ndizi. Ni bora arudi hapa nyumbani. Kama ni elimu, kama ni kazi atapata akiwepo nyumbani hapa hapa. Kuliko ni mateso anayoyapata. Hakuna elimu ya mtindo huu hata siku moja.
Sikiliza mama. Sasa wewe wasema tuseka, je, angekuwa yuko boarding? Yuko shule ya boarding ya serikali, yuko shule ya boarding kwa kumtoa kwa sababu ateseka ala maharage na wadudu. Maana wewe hujaona watu wanakula maharage na wadudu. Watu wanakula mapori magumu. Hakueleweki boarding kugumu. Unga una mchungu mwingine wa watu una wadudu. Kwa kweli kweli. Sasa leo kwa mjomba wake kwa babake mdogo pana kula samaki, anakula nyama, anakula anachotaka pilau. Asikemewe mtu kufanya mambo maovu. Wamleta hapa afanye kitu gani? Hapo ukileta hapa wewe hapo utamsomesha wewe. Mimi sina pesa bwana. Pesa ya kumsomesha mtoto private sina.
Hapa ni private, sina pesa mimi. Mweupe kabisa. Kapo cha mlevi, sina chochote ndani. Kwa taarifa yako, labda aje hapa kufungue kazi biashara ya kusuka na nywele.
Hata asiposoma, kwani mimi nimesoma? Mimi bado nimesha darasa la 4. Hata asiposoma. Aisha hiyo hiyo aloishia si form 2 kashafuta ujinga kwanza. Kashasoma mpaka form 2, si form mpaka form 4.
Form?
Form 4.
Form 4?
Ehe.
Je, jana nikwambia form 4.
Ana form 4 sasa. Form 4 si form 5 huko huko huko, lakini kashafuta ujinga. Ni bora arudi kuliko ni mateso anayopata kwa ndugu zako.
Sema sisome. Wasema sisome sio? Haya, kama wewe kutoka pale ukaingia chuo cha wanaume, wewe wacha cha wanawake tukachekwa sisi. Tena kwa mambo ya ajabu ajabu. Nakwambia hivi bwana, usiingie huko kwenye ladies, ingia gentleman, wewe ukaenda ladies.
Usiniletee utani wa ngumi. Huo ni utani wa ngumi kwambie mume wangu. Mwanangu kashaondoa ujinga. Mimi ndio nimeshia darasa la 4, lakini yeye kashasoma mpaka form 4, sijui form 3 huko, sijui form nini. Ana form 4 kibao.
Sasa kama form 3 kuna form 5, kuna form 4, form 5, form 6. Hapa kalawe alama ende chuo au asiende chuo, lakini bado mbadilisha hapo kidogo, kala samaki baki mkia. Nini mama, wewe mtoto mleta hapa afanye nini hapa? Hapa afanye nini?
Baba alipenda sana nyie msome. Sasa ilikuwaje kuwaje mpaka mkaishi maisha hayo ambayo mnaishi kwa sasa?
Medi, aisee jamaa yangu, ni story ndefu sana. Kama nilivyokuambia awali, baba yetu alipenda sana sisi tusome. Mimi nafikiri unafahamu kwamba tulikuwa na dada yetu mkubwa kabisa. Yule dada yetu alikuwa na binti yake ambaye ni wa kwanza, anaitwa Melissa. Lakini huyu binti alikuwa ni mtu hatari sana, na hatufahamu sisi kwamba tabia ya uchawi alipata wapi. Kwa sababu ninavyokuambia, Melissa alimuua mama yake mzazi ambaye sisi ni dada yetu, na pia alimuua baba yake mzazi ambaye sisi ni shemeji yetu. Basi katika maisha yake Melissa aliongeza chachu nyingi sana na alikuwa mchawi Concord. Lakini mwisho wa siku sisi familia yetu tulimtenga, na tulimtenga kwa sababu yani Melissa alikuwa Concord. Na pia nakumbuka
Babu, nimekuja kuna kitu nataka nikwambie. Umenuna?
Sasa tuna furaha, kaja mtu mwema, kaja mtu mbaya, mwanga, mchawi, nafurahia sana. Sema kuweka hapa swali.
Babu, hebu achana hayo mambo.
Hao ndio kwa swali.
Nimekuja hapa babu, nikwambie nimepata mchumba, nataka nioe.
Mimi bwana, ushirikiano na watu wachawi siutaki. Kwa sababu ulivyonifanya wewe mimi sitasahau kuniulia mwanangu.
Babu,
Sasa hivi umekuja hapa, sijui kuna shida gani? Hivi waambie ndugu zako washirikiane, wakushirikie. Mimi habari ya washirikina sitaki kuiona kabisa mimi.
mbona nasikiza maneno ya watu? Kwa nini?
Tena usinifanyie nini hapa ujanja ujanja unisaidie kuma kuja na mke wako. Mimi sitaki mambo ya sitaki kabisa. Mtu mdogo huyu mnakuwa wachawi, mnapuka puka mambo wanga wanga tu ushirikina. Kwani inakuwa hivyo? Kwanza wewe umerithi wapi habari hizi? Mimi sikuwa namna hiyo.
Babu, usinifanyie hivyo babu, nisikilize.
Sasa wajapo unaona kuja sio wajapo.
Mjukuu wako.
Mimi sikuwa hivi miaka 17, miaka 13 mimi tayari nimeingia msikitini na ninamjua Mungu. Nyinyi hamjui Mungu pamoja na wazazi wako sisi wote mnapuka usiku na wazazi wako na masuala hayawaingii kichwani wao. Kwamba wewe unafanya mambo mabaya. Yule mwanangu kuna babu.
Babu, nisikilize. Babu, mimi mjukuu wako, mbona uko hivyo lakini?
Hata kama wewe ndio zako sasa sogea sogea basi ukaja kanimeza bure. Mchawi. Nenda sana. Siwezi mimi.
Sawa bwana, lakini sawa tu babu. Hivyo unavyonifanyia sivyo kabisa, sivyo.
Wewe mjukuu wangu kaja kupata umri kama mimi, sikuwa meza mtu mzima mzima wewe.
Sawa bwana, babu, sawa.
Eh? Mchawi jamani mtoto wewe.
Babu, mimi sio mchawi lakini mbona nachukua akili?
Maskini. Mtu wa wala hawezi kama afuruka usiku mama yangu.
Sawa tu lakini.
Nenda sasa.
Chesco, pole sana ndugu yangu.
Mimi nimeshapoa, lakini kiukweli nazungumza mbele yako na Mungu ananisikia. Mimi hakika hata nakutana na Melissa mbele za haki siwezi kumsalimia, kwa sababu alinipa maumivu ndani ya moyo wangu, aliwapa watu maumivu ndani ya mioyo yao, aliwatesa watu, aliwaumiza watu Melissa. Yaani katika mtaa tuko tunaishi hakuna asiyemjua Melissa. Melissa aliongoza kwa roho mbaya, alikuwa anafanya vitu vyote anavyojisikia, yaani analolitaka yeye ndio analolifanya. Yaani hakuwepo na wala hakuweza kutokea mtu ambaye angeweza kumshauri Melissa na akaelewa. Lakini watu wengi walichukia, na hasa wengine walikuja kuniambia mimi. Lakini walipokuja kuniambia mimi nilikuwa sina jinsi ya kufanya, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa namuogopa Melissa. Walienda kushtaki polisi, walienda kushtaki kwa mjumbe, walienda kushtaki ofisi za serikali za mitaa, walienda kushtaki mpaka kwa baba. Wengi walikuwa wanakuja nyumbani kuja kushtaki kuhusu mambo anayofanya Melissa. Na baba alikuwa anaongea na Melissa, lakini alikuwa asomeki na wala hataki kusikia lolote. Analolitaka yeye ndilo alikuwa analifanya. Na wengi walipokuja kusema kwa baba, walikuwa wanasema kwa machungu ndani ya mioyo yao.
Mzee kwema? Bwana hapa mzee, nimekuja hapa. Mzee, nimekuja hapa kwako ili nipate ushauri juu yako.
Naam.
Mjukuu wako Melissa huyo kamfanya mpenzi wangu kuwa bubu pamoja na mkwe wangu. Ndio maana nikaja mpate ushauri kwako mzee. Mzee, nimfanye nini Melissa?
Maamuzi ya kumfanya madebe na wewe. Sio mimi, kwa sababu ndio tena. Mimi mwenyewe namuogopa Melissa. Nishama pale kijijini kuja huko sababu kukimbia Melissa na mambo yake. Nisije ataka nini kwa mimi. Sasa kama nawe kuandama wewe utajua mwenyewe kama ni kuua, kufunga, kumfunga kwenye shimo, kumsamehe, kumwachia Mungu utajua mwenyewe. Lakini mimi usishirikishe, mimi simo.
Sasa kwa hiyo mzee, nataka uniambie, kwa hiyo mimi nimuue au nimfanyie nini? Maana mimi kumuua haiwezekani, serikali bado itaniangamia mimi. Na ndio maana mimi nikaja kwako ili nipate ushauri. Kwa hiyo ushauri wako unaonipa ndio huo. Basi mzee, nashukuru.
I say, msema kweli ni mpenzi wa Mungu siku zote. Melissa mimi aliniumiza kama nilivyokuambia, na aliwaumiza watu wengi, na kama atatubu vizuri Mungu anaweza akamsamehe, lakini sio mimi, japokuwa Mungu alisema samehe 7 mara 70. Hakuna siku ambayo siwezi kuisahau katika maisha yangu kama Melissa alichomfanyia mama yangu. Huwezi amini, Melissa alimfanyia kitendo kibaya mama yangu mimi, ambaye yeye ni bibi yake. Kitendo kiliniuma sana, na nilihitaji nimfuate Melissa nimuulize na nimwambie kwa nini amemfanyia bibi yake kitu kama kile, lakini nilishindwa kwa sababu nilikuwa namuogopa Melissa. Roho iliniuma, niliumia ndani kwa ndani. Mama yangu naye alihuzunika sana, sio mama tu, hata baba yangu pia, Njiti, Neema naye walihuzunika sana, lakini niliamua kumwachia Mungu kwa sababu Mungu ndo anayepanga yote, Mungu ndo muweza wa yote. Kilichobaki tu mimi nilimuomba Mungu amsamehe Melissa, lakini mimi sijui kama naweza kumsamehe kitendo alichomfanyia mama yangu.
Mnaogopa nini? Mnaogopa nini? Mnakwenda wapi? Wewe mama, juzi nilikusikia kauli zako. Sasa leo ndiyo mwisho wako na kumaliza leo. Safari mlioianza mpaka mmefika hapa ilikuwa ya muda, na mnakoenda sitaki muende. Mnataka mnitie doa, mnataka mnitie doa hapa kijijini. Mlishanitia doa mwanzo, sasa mnaendelea kunitia doa. Sasa leo nawamaliza.
Baada ya mama kufanyiwa tukio hilo la ajabu na Melissa, baba alitamani sana kujua kilichomsibu mama. Na sio baba peke yake, hata mimi nilitamani sana kujua nini kimemkuta mama. Njiti naye kadhalika, Neema naye kadhalika, wote walihitaji kujua kilichomsibu mama. Lakini mama alikuwa hawezi kuongea. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anajitahidi kadiri ya uwezo wake ili tuweze kujua nini kilichomkuta mama. Hasa baba. Baba alijitahidi sana, alipigana sana. Na pia ndugu wa mtu mwingine ambaye alikuwepo na mama ambaye alifanyiwa kitu kibaya, naye ndugu zake walitamani kujua nini kimemkuta ndugu yao, lakini na wao ilitumia muda mrefu sana, kwa sababu alikuwa hawezi kuongea, alikuwa ni bubu. Basi ilichukua muda sana. Sasa kasheshe ilikuja pale baba alipokuwa anaongea na mama ili kujua nini kimemkuta.
Maana mimi nimekaa hapa tangu sasa naona sielewi, mkazana ya ba ya ba wewe kwanza huu bubu jamani. Kwa nini mkimalizana na uchawi uchawi huu? Imekwaje kwaje leo kwa bubu? Mimi sikuamini kama mtu mtoto bubu. Maskini nyumba babako kule ndio kule, si nyumbani kwangu mimi. Chooni kule tunakwenda chooni. Nini? Ah nini? Bye, chupa chai. Chupa chai. Yaani nikupe kama nini? Sasa wewe nini? Kabati, mkate au nini? Umeisha. Chooni. Chupa chai. Eh. Ya hapa chupa chai au mkate mtu wa mimi. Sikiliza. Mimi sitaki kuchanganya. Wewe kama bubu tuliza makini yangu tuongee. Ukamwambia aya baba baba kabali. Baba. Wewe. Wewe kama kabali. Sasa nini wewe kwa ya baba sema kweli nini? Sasa mtu kajisaidia mzigo kama hivi wewe kuna swali. Mtu tembo wewe. Bwana mimi sikuelewi bwana. Umenyang'anya mtu mfupi, mwana mtu mfupi. Na mnaye tena kama tena tuelewane. Tutakaa tutazungumza tutakuwa kama mchekeshe. Baba kitu gani umekabwa umenyang'anywa kuna nani? Chooni umekuta kitu kama hivi. Tembo basi, eh? Mimi sina akili. Ah! Sasa mimi sina akili. Mimi sina akili. La haula wala quwwata illa tena hapo. Aka. Mimi nakusaidia wewe tuzungumze tuelewane, watu sina akili. Eh baba mimi sina akili mimi. Ah, au turudi basi. Ah, kwa baya. Lakini Mungu amsaidia kama sio kwa bubu basi kwa tongozi tena. Maana wewe hapa mara mtu akuchapa kibao.
Kwa hiyo sasa ni nini hatima ya Melissa?
Ase jamangu, nikwambie mtu chake na ni mtu kwao. Hakika ilifikia kipindi Melissa alitamani sana kuwa na ndugu karibu, kuwa na jamaa karibu, kuwa na marafiki karibu, lakini alikuta amekwisha chelewa, kwamba alitegemea usafiri fulani umfikishe sehemu fulani, lakini alipotoka kufika stendi akakuta basi limeshaondoka au treni limeshaondoka. Kwa hiyo ikawa hana budi, kwa sababu Melissa alikuwa amekorofisha ndugu zake wote. Unajua mimi mpaka hapa ninapozungumza na wewe, mimi sijui nini shangazi zangu wako wapi wengine, mimi sijui baba zangu wadogo wako wapi wengine, mimi sijui babu zangu wako wapi wengine, Mimi sijui watoto wa shangazi zangu, watoto wa wajomba, watoto wa baba mdogo, binamu zangu, wengine sijui wako wapi. Kwa sababu Melissa ilifika kipindi inavyosemekana kwamba alikuwa anakula nyama za ndugu zake. Umeona? Kwa hiyo ikafika kipindi akawa anatamani sasa kuwa na ndugu jamaa marafiki karibu. Ndio hapo napokuambia alikuta amechelewa. Na hakuna mtu ambaye alikuwa na mgasi kila mara aweze kukaa naye karibu ni baba yangu. Akawa anamsumbua ili amuoneshe ndugu zetu walipo, akawaombe msamaha ili aishi nao vizuri au waishi kama tulivyokuwa tunaishi hapo awali. Lakini Melissa alichelewa, akakuta milango imefungwa. Baba hakusadiki ile, na baba hakukubaliana na hilo. Baba yangu aliamini kitu hiki kimoja, kwamba huenda ndugu wakatambua kwamba baba yangu mimi na Melissa lao lilikuwa ni moja. Baba alikataa.
Hiyo habari ngumu sana. Kwa hiyo hapa bwana kazi kubwa sana. Au watu kama nipenye nipite bakora bwana na unashirikiana na mjukuu wako kwa uchawi. Sikiliza. Haya mambo yanataka utaratibu. Kama vile wa shamba. Unapotaka kulima shamba unalima hapo toka kaskazi. Jua ni kali, majani yale yakauka yalima, halafu mvua za masika zikijaa ndio unapeleka mbegu zako unapanda na yale majani yatakuwa ni mbolea. So hapo tu twendeni. Twendeni penye funga bakora hapa na mimi nipigwe na umizo. Mimi sitakuumiza, niende kaongee nao kwanza, wakubali, jamani kwa hivi mtoto mchawi, ni hivi ni hivi ni hivi, wakubaliani basi. Sio ghafla namna hiyo.
Babu, kwani usimuelewa? Kwani kila nikikwambia kitu changu unakataa? Sasa hivi nitakusumbua, utaona mpaka uniambie.
Aka kumbe uchawi umeuzoea. Ah, njoo kajifanya jua hivi. Mimi najua huko. Pumbavu zako.
Hakika inachoma sana ndani ya moyo, hakika inaumiza kwa mtu ambaye mwenye moyo mdogo kama mimi. Mimi nimeshazoea sasa hivi ndugu yangu, lakini kiukweli niliumia sana katika moyo wangu, kwani ilifika kipindi uchawi wa Melissa ulikuwa wazi, uchawi wa Melissa ulikuwa hadharani, kila mtu anashuhudia, hata watoto wadogo walijua nini maana ya uchawi. Melissa kwa jinsi alivyokuwa anasumbua ndugu yangu, alikuja kuyafanya mambo mengine mbele ya baba na mama yangu. Baba anashuhudia hivi na anaamini kwa mara nyingine kwamba Melissa sio mtu mzuri. Baba alisikitika sana, baba aliumia sana ndani ya moyo wake. Baba yangu mimi sio msemaji, baba yangu mimi alikuwa ni mcheshi.
Alinipa adhabu ya muda mfupi. Yeye akaja akanifungua. Ndio hivyo unavyoniona naongea. Ndio hivyo unavyoniona naongea.
Unaogopa nini? Unaogopa nini? Usipokuwa na shukrani na binadamu wenzako, basi huna shukrani hata kwa Mola wako. Umefika huko kote, umekuja mpaka hapa kwa babu kumwambia, mbona hajakuponya? Kwa nini hajakuponya wewe babu? Kuwa na shukrani, usije kuropoka ropoka tu, unaropoka sana. Ukitoka hapa njoo unipe shukrani zangu nyumbani. Kwa heri.
Mama, nendeni mkaelewane. Hapo msikae tena, nendeni mkaelewane, sija kajuka mengine, nenda mama.
Haya ndio maisha ninayoishi na mjukuu wako. Yaani ni mateso juu ya mateso.
Pole sana, pole sana. Nenda.
Ndugu yangu, hata sijui nianzie wapi kuongea hili, kwa sababu hili ndio lililosababisha mimi mpaka nikatoa machozi. Hili ndio lilisababisha mimi watu wakaja nyumbani kulala matanga ya baba yangu pamoja na mama yangu.
Huwezi amini ndugu yangu kwamba Melissa ndio alikuja kumuua baba yangu na mama yangu. Melissa ndio alisababisha sisi tukaitwa yatima. Melissa ndio alisababisha sisi tukakosa baba, tukakosa mama. Melissa ndo alisababisha mimi nikazimia makaburini mara tatu tatu, ndugu yangu. Hakika Melissa sio mtu mzuri katika hii dunia. Sasa hivi nimeshazoea hii hali, lakini kilichobakia tu ni mikosi. Nahisi labda ni ule usemi wa wachawi wa Waswahili wanaosema kwamba aliyekuroga kafa. Na kweli sisi alituroga ndo amefariki. Tuna maisha ya shida, bado tumeachiwa mikosi ndani ya miili yetu. Shida zinatuandama ndugu yangu, sio wadogo zangu, sio mimi, wote elimu tumeishia kati Medi. Sio hayo tu, kuna mengi ningeweza kukwambia, lakini ndugu yangu yananiumiza sana moyo.
Chesko, Chesko ndugu yangu. Pole. Pole, pole sana. Saizi muda umekwenda. Kuna sehemu ninawahi, ila kuna kitu nitakifanya kwako.
Sawa Medi, nitashukuru ndugu yangu kama utaweza kuniokoa katika maisha yangu.
Tatizo langu mimi ni lile lile kwako Neema, kwa sababu ukweli ni kwamba nakuhitaji, nakupenda na nipo tayari kwa lolote, na maisha yangu mimi bila wewe hayawezekani Neema. Tafadhali naomba basi uelewe hisia zangu Neema, nakuhitaji Neema. Neema.
Hivi Hadadi, nikwambie mara ngapi ili unielewe? Nishakwambia sikutaki. Hayo maisha mazuri ni ya kwako. Wewe naomba uniache na maisha yangu mabaya. Unasikia? Sitaki unifuatilie.
Neema, hapo unakosea. Mimi sijazungumzia maisha hapa. Sijasema kwamba labda maisha yangu mimi si ndo vitu. Mimi sijazungumza. Unajua upendo na maisha ni vitu viwili tofauti kabisa Neema. Ila mtu anayekupenda na kukuthamini Neema lazima akujali. Siku zote mtu anayekupenda, kukujali na kuthamini, lazima aangalie lala yako, aangalie kula yako. But ukija kwangu mimi nitakutimizia hivyo vitu. Cheki anavyokufuja, unafujika, mtu mzuri, una rangi safi tu, cheki ulivyokuwa, nywele zenyewe mamangu. Kwa nini lakini maisha gani ambayo unachagua kuishi Neema?
Tena nakwambia, naongea mara ya mwisho. Ukome kunifuatilia. Ukiendelea tutaonana wabaya.
Neema, sikia. Neema. Wewe maisha gani haya ambayo umechagua kuishi wewe mwanamke wewe? Haya, yali yako bwana.
Mpaka inafika kipindi naumia sana, yaani mpaka nakumbuka maneno ya baba akimsii mama, si tusome.
Wangu jana mimi jana sikupata usingizi. Ninageuka geuka tunabembeleka hivi nakwambia utadhani nyoka kama mafuta taa. Usingizi hakuja kabisa abadan. Nafikiria mdogo wangu tu. Kushindwa kumlea yule mtoto kila siku kesi, kila siku kesi. Kuna nini hapa? Mara hivi, mara hivi, mara hivi. Hiyo shule pia aliyopeleka ya dole pia nako kupia tayari kisha. Oh, huko ana vijana wa Kizanzibari wanammendea jamani. Kweli mko ntabu.
Sasa umeona eh? Mimi nilikuwa nasema kila siku, lakini hutaki kunisikiliza. Sasa umeona mwenyewe.
Kweli tu.
Kwa ndugu yako hana shida na mtoto wako.
Kweli. Tena yule bwana naona labda pengine kwa sababu yeye anakula ugali tarumbeta. Tataratata tataratata Africa msini wake anapata nafasi nzuri anakula. Sasa yule mtoto kwa sababu kampangia huku jijini huku, huku mjini huku, ile kumpa chakula, matumizi na ulia basi anaona anaumia. Kasahau kama mimi nilimlea kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6. Kasahau kabisa. Tena baba kweli ndio zako. Usingoje shukrani. Mimi ndamchukua mwanangu. Au unasemaje? Mimi jana mke wangu nimeota ndoto mbaya sana. Nimepigwa teke na punda mawili double pap mpaka juu ya bati kwenye na garagara hapo nikatumka pwa chini kimya. Nilipotuka kwa nafa sasa. Hii ndoto gani?
Hayo ni mazila ya mtoto wako anayopata kule mjini. Cha msingi arudi hapa nyumbani. Ndio maana waambiwa asiyejua chozi mtazame aliaye babu. Upo?
Eh.
Ehe. Ndio maana yake.
Sasa ni machozi mtazama Elia. Wacha wewe.
Oh.
Aona raha ndio mtoto hapo tukutukana hapo. Hapo mfurahi hapo mtoto anakuja hapa.
Yaani hapa roho burudani.
Wacha we, come on.
Yaani nimefurahi mpaka basi. Naomba Mungu hata sasa hivi afike.
Mm.
Kaka, usijali, ipo siku na sisi tutafanikiwa.
Lini sasa tutafanikiwa? Kila siku sisi ni watu wa shida, kila siku sisi ni tabu zote kwetu. Kaka anateseka juani kwa sababu yetu, mimi naenda kuhangaika kwa sababu yako. Hamna kinachopatikana. Jana tumelala njaa, leo asubuhi chai hatujapata. Unadhani lini tutafanikiwa? Mimi nahisi Mungu kashatusahau kabisa, kama na sisi tupo au nyumba yetu imejificha asiione. Matatizo yote sisi, jua na mvua sisi. Mimi nahisi kama shida zote tumeumbiwa sisi tu. Lini na sisi tutakuwa na pesa tuishi vizuri?
Ndiyo bwana, nimeitikia wito wako bwana Medi.
Yes, nimeona nikutafute asubuhi saizi mapema ili kusudi kujua tunafanyaje. Nimeongea na ndugu yangu yule wa South Africa, amesema yeye anataka shamba boy. Sasa sijajua uko tayari kufanya hiyo kazi au vipi?
Bwana Medi, mimi niko tayari kwa lolote. Yaani niko standby kwa chochote ambacho mimi kinakuja usoni mwangu. Eh? Hata kama mimi ningeambia bwana kuna kazi ya upishi, mimi ningalikuwa tayari kuifanya hiyo kazi. Eh? Lakini sasa hivi nashukuru Mungu umeipata hiyo shamba boy, niko tayari kufanya hiyo kazi kwa sababu nahitaji kazi katika maisha yangu. Kwa hiyo kuhusu hilo usijali ndugu yangu, kwa sababu mimi siwezi kunyang'anya, mimi siwezi kuiba, mimi siwezi kupola, mimi siwezi kudhulumu mali ya mtu. Mimi nahitaji nifanye kazi ya mikono yangu, kazi ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu na kila binadamu atakayepita mbele ya macho yangu au mbele ya uso wangu. Mimi niko tayari ndugu yangu.
Okay. Kwa hiyo kinachotakiwa hapo inatakiwa utafute pesa kidogo ya passport. Pesa yenyewe sio nyingi, kama 200,000 tu. Ila kajitahidi kadiri ambapo utakuwa umefikia wewe, alafu nijuze mimi tujue tunasaidiana vipi.
Basi ndugu yangu Medi, nashukuru sana rafiki yangu.
Poa, haina noma.
Yaani umenipatia msaada mkubwa sana katika maisha yangu.
Usijali ndugu yangu.
Basi sawa, ngoja mimi niendeleze michakato yangu.
Ah, poa, haina shida.
Haya. Shangazi.
Karibuni wanangu, marahaba basi.
Shikamoo.
Marahaba, karibuni.
Asante za kwako.
Salama, habari za huko?
Na huko kwema, sijui wewe.
Salama tu, karibuni wanangu.
Tunamshukuru Mungu.
Haya, karibuni.
Asema sisi sio wakaji sana shangazi.
Ndio.
Nilikuja hapa na bwana Njiti hapa. Hususan mimi nina shida. Mimi shangazi nimepata kazi sio hapa Tanzania, nchini South. Sasa hali yetu yenyewe unaifahamu. Sina pesa. Kwa hiyo nilikuja kwako wewe hapa shangazi unipatie msaada wa kunikatia pasipoti ili niweze nikafanye kazi South Africa.
Wewe shule umeshakatia. Leo unasema umepata kazi South Africa. Hiyo kazi unaenda kuifanyaje bila elimu? Umeshindwa kufight maisha hapa Tanzania, uende South Africa. Mbona kitu ambacho hakiwezekani?
Najua shangazi sijamaliza elimu yangu, lakini kwamba aliyenitafutia kazi ni mtu ambaye nafahamiana naye sana. Kwa hiyo hata usipate na wasiwasi kuhusu hilo.
Kwa akili ya kakaangu ninavyoijua shangazi, hawezi akatoka huku Tanzania akaenda South Africa akaanza kufanya mambo mengine sio kuwa na maana na kusahau alichokifuata. Hapana, kwa sababu kakaangu mimi namjua vizuri, ndio kaka tunaishi naye nyumbani. Na kusema swala la elimu, sio kila anayesoma sana ndio anakuwa na kazi nzuri. Hapana shangazi, unaweza uwe hujasoma sana lakini ukawa na kazi yako nzuri, ukawa na maisha mazuri. Kwa hiyo kama kuna uwezekano ungemsaidia kaka hiyo pesa aende akapambana jinsi anavyopambana ili tujue tunajisaidiaje na si maisha yetu shangazi.
Ni sawa, elimu hiyo hiyo ndogo ya kidato cha 4 hajamaliza, na ile ni nchi ya watu, hajui lugha, ni Kiswahili tu. Anaenda kufanya kazi gani? Hilo linakuingia akilini? Mimi kusema kweli, hela ya kumpatia ya passport sina. Hilo mtanisamehe wanangu. Kama ameshindwa kufanya maisha yoyote yaishi hapa Tanzania, leo anasema aende South Africa, kitu ambacho hakiwezekani. Hela hiyo ya kumpa mimi sina. Mtanisamehe kwa hilo wanangu.
Tulikuwepo.
Haya, karibuni tena.
Vipi?
Poa.
Mbona umetulia hivyo? Hujanywa chai?
Nimekunywa.
Sasa mbona umekaa kimya hivyo?
Nipo tu. Vipi huko ulikotoka?
Hauko mdogo wangu ni kwema, lakini sio kwema. Kwa sababu mzigo nilioenda nao ndo huu hapa, nimerudi nao. Mambo yanavyokwenda kila siku afadhali ya jana. Yaani unavyoniona hapa nimechoka kiasi kwamba naona uvivu hata kula kwa jinsi nilivyochoka.
Alafu nimekumbuka kitu. Jana uliniaga hapa wewe na Njiti, ukaniambia mnaenda kwa shangazi. Vipi, mlifanikiwa?
Kila wakati nahitaji sana nilisahau hilo swala, lakini mnanikumbusha au nakumbuka kila wakati. Kiukweli mdogo wangu shangazi kagoma kutoa pesa kwa sababu anadai mwenyewe, kwanza mimi elimu yangu ni ndogo. South Africa watu wanaongea Kiingereza, watu wanaongea Kizulu, ila mimi lugha ambayo naifahamu mimi ni Kiswahili na lugha ya kwetu sisi ya nyumbani kwetu. Sasa nitakapokuwa naenda huko South Africa nitaongea lugha ya nani? Au nitafanya kazi gani? Kwa hiyo mwenyewe anachojua labda mimi nikifika South Africa mawili naweza nikawa jambazi au nikauza dawa za kulevya. Lakini kwamba mimi siko hivyo ambavyo anavyofikiria yeye. Kwa hiyo yani kiufupi kabisa shangazi amegoma kutoa pesa kwa sababu anazozijua yeye.
Jamani, lakini shangazi mbona anakuwa na roho kama hiyo?
Mdogo wangu Neema, labda nikwambie kitu kimoja. Mungu ni wa wote. Mungu sio wa mtu mmoja. Sawa? Acha tuendelee kupambana mpaka dakika ya mwisho. Ila mimi na imani tu safari yangu itatimia mdogo wangu.
Mungu ndo anayepanga. Kwa hiyo Mungu ndo anajua safari yangu mimi itakuwa vipi. Kwa hiyo usijali mdogo wangu, hii safari lazima iwepo, kwa sababu Mungu ameshaniambia, na Mungu ndio sababu ya kunikutanisha mimi na Medi. Kwa hiyo kama Mungu ndio sababu ya kunikutanisha mimi na Medi, basi Mungu ana kusudio lake. Safari yangu mdogo wangu iko pale pale, tuvumilieni tu, sawa?
Aya, lakini
Na Njiti nayo yuko wapi?
Sisi ameondoka hapa hajaniaga.
Maisha haya matamu.
Eh?
Maisha haya matamu ila mafupi.
Kweli. So kweli. Mama, kwa maisha sasa hivi magumu, natamani muda mwingine niwe hata mwanamke. Ila nahofia tu kupiga kelele gesi. Maana kuna nyingine za rap matatizo. Mwa, sio vizuri eh.
Bosha.
Ujue mimi sasa hivi nimeamua. Kwa nini na mimi nisiwe msanii eti wa kuigiza igiza nyimbo, kuimba imba kidogo nyimbo hizi.
Alafu unafanania mwanangu.
Ah, kama nani yule Lalimondi.
Sana. Sana. Tena.
Sasa mimi naamua sasa hivi niimbe. Ah.
Lakini swala la kufikiria kuwa mwanamke, mbona hiyo unakuwa umevuka mipaka? Na kwanza unafanania kuwa msanii wa kuimba imba.
Unaona eh? Ndio maana wengine nilivyoweka hivi kiduku wanasema yule nani? Ya Balotelli. Nikikaa kwa mbali wananijua Balotelli. Ila Balotelli mimi nacheza rede, unaona? Sasa mimi nataka kuimba sasa hivi. Nisikilize kwa makini hiyo nyimbo.
Nipo pamoja na wewe.
Nina ndoto ya kuwa mwanamke, nina ndoto ya kuwa sisitadu, nina ndoto ya kupata watoto wengi. Niwezeshe Mungu nitaweza. Wasafi Record hiyo Laiza.
Bosha, upo sahihi, lakini hiyo nyimbo sio, haipo katika maadili ya Mtanzania. Hiyo mimi sijaikubali.
Mtanzania kumbe ana maadili.
Tuna maadili yetu hapa. Ukikurupuka tu kutoa nyimbo ambayo haipo kwenye maadili yetu, pingu zinakuita, hii serikali sio.
Ndio. Sio pingu. Utasikia alikuja na noa nyeusi.
Kumbe unalifahamu hilo.
Hapo mwisho wa siku ukija kuambiwa sasa umetekwa ongea. Oh, mimi lelele unaimba mapenzi. Kwa nini usiimbe kule? Basi nakupe. Na kama una kumbukumbu na
Sasa, dogo.
salama. Chege.
Ndio bwana.
Safi kwema.
Marahaba vipi? Mambo vipi?
Kwema.
Wapi sasa hivi?
Kuna sehemu nawahi pale, kuna mtu nilikuwa namuwahi ndio umeniona na haraka angu.
Mbona una meno kama angale nalo?
Si mdogo wake.
Eh?
Mdogo wake.
So dada yake mbona mnafanana?
Mdogo wake.
Sasa dogo, samani, naomba unipelekee simu hapo dukani kwa Mangi.
Kwa Mambi Kimambi pale. Yule mchonganishi.
Sawa eh? Poa basi, karibu.
Umependeza dogo kushika smart leo. Dogo mrefu huyu. Umesikia sasa? Mambi Kimambi wewe unamjua huyo ulomzungumzia huko Ulaya wewe?
Yupi?
Huyo ana mchezo wa kupost eti wewe na wewe Tanzania sijui mfanye watu wanaweka ngumi. Wajua mjue. Yaani mtu anapigana alafu yeye yuko na bebi wake, baby leo Tanzania mtu leo kavunjwa shingo, leo Tanzania leo watu wamedundana, si ndio? Hata sio vizuri kama vile kutugombanisha sisi. Wenyewe tunapendana.
Na usije ukasubutu kwa serikali hii tulionayo, usije ukasikia sikia tu upumbavu kama huo, sijui Mambi Kimambi, sijui nani amekuhamasisha andamana na wewe ukafuata huo upumbavu, unavunjika miguu na kuwa kiwete.
Ufanye Kweli bwana, ukiolewa na mzungu unakuwa mgombanishi mgombanishi, hata nchi yako unaikataa. Na ukati kisamvu ulikula, bamia ulikula, jamani, Ulaya. Sijui mzungu kampa nini? Mambi Kimbamba nani?
Kimambi.
Ndio huyo huyo, kuchukia tena huko. Jamani Kimambi, jamani tunatesana. Da.
Ngoja kwanza bosi.